Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mkutano zote ambayo kwa mitandao ya kijamii. GIGY Money bana imebidi aanze kumshambulia mwanadada Zuchu baada ya ule ujumbe wa Zuchu kuwa ameandika kwenye peji yake ya Instagram yake mjibu Mange Kimambi, lakini ule ujumbe kumbe pia umemkela mwanadada GIGY Money. Yeye anasema kwamba jamani, ujumbe by the way, ngoja nikusomee ujumbe, lakini dada yetu GIGY Money amemind kweli kweli. Ujumbe wa Zuchu ulikuwa unasema kwamba nilikuwa busy kidogo Mange Kimambi, ila kuna mtu amejua kutafuta kilaji kwa kupitia utunzi mzuri wa uongo ni wewe. Sikulala siku hiyo, siku nilikuwa macho huko sebuleni, na sababu tulikuwa na mgeni ambaye nilikuwa ni lazima nikae naye, na hiko chumba cha chini ni cha Tahia, asipokuwepo kinafungwa na ufunguo ukanazo mama, labda walienda kisimani, maana cha juu cha mama Dangote. Alafu Damange mwanaume anayetaka sehemu za siri za nyuma kwa alikotoka kote akanasi kwa GIGY Money. Yaani kwa alikotoka kote Diamond aende akanasi kwa GIGY Money. Una raza gani ya tofauti wa GIGY Money? Mpenzi pale walong'oka watu wazito, usimpe luhi wangu huluka asionayo, hakuna jipya kwenye hilo tendo kwa watu wanaomzunguka tu. Akitaka anaweza asile au anazagamua tu nyuma kila siku. Eti Zuchu kapigana kumtoa Gigi. Unajua Zanzibar wewe vizuri. And by the way, mimi na Gigi we good. Sijawahi hata kumpiga kibao, acha tu kugombana naye. Yani sijawahi hata kumpiga kibao. Na itakuja tokea Zuhura apiganie mtu kisa, apigane na mtu kisa mwanaume au yeyote yule. Asa kwamba niache mimi kwenye vitu vyako ambavyo si vya ukweli. Sasa kitendo cha kumwambia kwamba Diamond kwa eti akaenda kamzagamue Gigi nyuma kwa kitu gani ambacho hicho Gigi au wa kwake au hizo sehemu zake za asili za nyuma za Gigi zina raza gani tofauti na wanawake wengine mpaka aende kwa Gigi. Sasa hicho kitendo Gigi akaja akamwambia, akaanza akawa amemjibu, akaingia live akamjibu mwanadada Zuchu kwa kumwambia kwamba eti wewe unasema kwamba hujawahi kunipiga hata kibao. Unaweza kwanza hata kunipiga kibao kwa sababu mimi Diamond nimeanza naye toka kitambo huko, maanake ushikaji walikuwepo toka zamani sana, hata kabla ya Zuchu. Zuchu amekuja mjini, amepokelewa na kwambia Gigi amempeleka, akaanza kumpeleka kwenye mawigi mazuri, kumtafutia hata mtu ambaye anamvalisha kwa sasa ni yeye kamtafutia, halafu unakuja unaniambia eti mimi na wewe tuko good. Toka lini tuko mimi na wewe tupo good? Maana yake inaonekana kweli Gigi pamoja na Zuchu hawako vizuri hata kidogo. Nitakuwekea by the way video usikilize mwenyewe aliyozungumza, maana amezungumza mambo mengi sana. Kwa hiyo Zuchu ameamua kushambuliwa na GIGY Money, maana yake GIGY Money tunaweza kusema kwamba kaamua kumsapoti Mange Kimambi, na anasema kwamba sometime Mange Kimambi anaongea ukweli mpaka anatamani kumpatia pesa. Yaani maana yake Gigi anatamani kutoa pesa kwenda kwa Mange Kimambi kwa sababu ya maneno ambayo alikuwa anaongea. Tumsikilize GIGY Money hapo afu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya Gigi kuwa ameandika ameingia live kuanza kumchamba Zuchu. Mambo ni mengi kweli kweli. Leo unaambiwa hamna kupumzika, utapumzika siku ya mwisho.
Yaani wewe ungeongea kweli, mimi na wewe tumetoka wote. Wote mimi na wewe kidimbwi. Ukasema Simba panda, Simba kwamba panda na Gigi. Mimi tumepanda gari. Yaani bwana wako akakataa kupanda naye kwenye gari, nilipanda mimi na wewe kwenye gari yake. Akapanda yeye kwengine. Kwa nini sija kaka kati pale? Kama najiamini kama mimi na wewe. Umange naye kuna mpaka anaongea ukweli huyu, nitampa hela mimi. Sijapenda. Usimtetee mwanaume kwangu. Hujua wanaume wangapi waume za watu wameoa, wana watoto na wanahudumia familia zao na wanasali nao kanisani na they still DM. Usimtetee mwanaume wako kwangu. Ukanifanya mimi ukanimanipulate. Don't put me down and ukamaliza eti by the way. I don't need that by the way. I beg shift this come out here by the way, bitch. I don't care. We're not good anymore. I'm not that bitch. Kabisa na anajua na ulikuwepo. Sasa unaposema kwamba haje kudata, wewe mdomo utumie kula, usiniongelee mimi hivyo. Mimi sio mwanao, tujazaliwa wote, sikujui sana. Stylist wako mwenyewe anayekuvesha umemtoa kwangu. Yaani anayekuvalisha mwenyewe umemjua kwangu. Alokufanya ukaonekana wewe mzuri umemjua kwangu. Mawigi umeweza kuniuliza mimi. Kwa nini unajifanya unijui eti? You know me, girl. I'm not toxic. I'm not an asshole. I talk to you. Na mgombania Mondi? Mimi ni mgombania Mondi? Akini block, akini unfollow.
Tu. I know him from back. Yo, sijali kuhusu yani ish hichi kichwa. Hebu tu nikashoot. Niambie kitu. Ukweli ubaki kuwa ukweli. Sijaigombania mwanaume, sitokuja na sijai kupigana kisa mwanaume. Ile sio usiseme sijai kumpiga hata kofi. Unaweza kunipiga mimi kofi kama sijakudaka kama Schwarzenegger nikakutia kichwa. Yaani wewe yaani kofi na daka mkono kutia mdosi kichwa kidogo mdosi wa wigi. Maana sikupigia hapa nitatenda. Oya, mimi ni mtata, nini nimeumia kwamba oya kweli. Mimi na kichwa cha maana Ramada pale. Mbona kunitia kofi? Mbona kunitia kofi? Ile siku tunagombana, mbona kunitia kofi Zu? Sipigwi, usiongee hivyo tena, sipigwi. Mimi sio mnyonge sije kumtia kofi. Unanitia kofi mimi wewe? Chambe Mange, usimchambe mimi. By the way ya nini sasa hapa? Kaanza kunitia makofi. By the way ya nini? By the way ya nini kaanza kunitia makofi? We good where? Oh, unafiki bongo bwana, mimi na mabongo bongo mimi siwawezi. Alafu mimi sijai kwamba ushoga kwako. Wewe ndo unajua. Wewe ndo uliuomba ya. So sitaki nikukumbushe. Una memory, I'm good. Alafu kingine sijai kumwacha Kima ashinde kwenye vita za kisengesenge kama hizi.
Kama tutaka kumsikia huyu hapa akaja akasema kwamba leo kweli dada wa taifa umeamua. Mimi naona ungana na GIGY MONEY mchambe Mzanzibari, alafu baadaye ungane na Mzanzibari mchambe GIGY MONEY, alafu after there vita iwe imeishia hapo. Unaona leo movie hili ni kali kweli kweli. Zuchu anataka kubadilisha upepo kwa kusema eti Hamisa anamng'ang'ania bwanake na meseji anazo. Muda sio mrefu tutaona. Sawa, leo tumekesha kwa hii vita. Wasikamba mimi Gigi ananichanganya, sijui hadi sasa hivi anagombana na nani. Hata kumtetea anashindwa kwa sababu mara yupo kwa Bichami, mara kwa Gigi, mara kwa dada wa taifa. Sasa hivi haeleweki yupo wapi. Sasa jamani, Zuchu, nilichogundua kwa nini Gigi amekumind wewe ni kukanusha hatoki na Diamond. Kitendo hicho kwa kweli yeye ungekubali tu hapo ingekuwa ni vizuri mno, lakini kukanusha ni kama vile umemdhalilisha. Ndio maana amemind kweli kweli na ameamua kukulipua hadi sio poa. Gigi ananichanganya, sijui hadi sasa hivi yeye yupo upande upi. Wasa kwamba du, kweli Gigi amekunywa gongo hapa. Gigi anaona kabisa ligi ya Mange ni ngumu, kaamua kurudi kwa Zuhura. Mama Zuchu naye pia amejichanganya kuanza kubishana na huyu mwanamke. Mwanamke huyu ameshashindikana, amesharuka viunzi vyote. Gigi anakuambia yeye hatishiwi na Diamond kumblock wala nini. Alafu pia inaonekana kitu ambacho Diamond, Zuchu ambacho, sorry, Mange Kimambi alikizungumza kuhusiana na GIGY MONEY, basi kuna ukweli ndani yake kwamba inaonekana kweli walishazagamwana, wanazagamwana kweli kweli. Basi kwamba jamani, tuna leo tumeamua sasa kukesha kabisa mpaka asubuhi. Leo ni siku yetu ya kuenjoy kweli kweli. Mambo ni moto, mambo ni fire. Unasema kwamba du, nasemaje? Nasemaje? Leo ndo leo. Wanasema kwamba ameatimba mwenyewe Zuchu, ameamua kuingia kwenye skendo na kashfa ambazo hakuwahi kufikiria hata siku moja atakuja kutana nazo. Wanasema kwamba du, Zuchu leo analala analia, kala za uso kweli kweli. Wanasema Gigi sio mnafiki, yani huyu hapa anaongeaga ukweli ulionyoka, ndio kitu ambacho nampendea mwanamke, yupo real. Wanasema Zuchu hajielewi kabisa, huyo bwana sio wa kupaniki. Basi kwa kipi wewe sasa mpaka unajikuta unamsifia mwanaume wako huyo? Wanawake tufurahi kusaidiana jamani, moja moja wa mbele mwingine nyuma, lako peke yako. Sasa kwamba jamani, Zuchu kanaswa. Mungu msaidie Zuchu wangu, leo anazaririka mchana kweupe. Nyie mnatumalizia mbi zetu, Insta imewaka, yani story ya Abi imefanya tujue mengi, ila Mange wewe ni kombola. Yani umeleta vitu ambavyo hata hatukuwahi kuvitegemea kuvisikia hata siku moja. Leo ndo leo, leo ndo leo, msema kesho ni muongo. Twende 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 pamoja. Tena Mange Giga jamani, haki ya nani, leo ni siku ambayo mimi sijalala kabisa mpaka asubuhi. Nasemaje, leo ni mwendo wa burudani tu. E bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sio maoni gani wewe umetoka hapo chini pano. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kwa kabisa na kupata na sisi tutakutana nazo kila wakati. Unagusa maandishi ya subscribe, baadaye tukia kengele, unagusa mara moja kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Tuendelee kupata taarifa zote ambazo tunakutana nazo kila wakati. Chao.